Tunafundisha siku ya leo ni toba na rehema itakayokuwezesha kumwona Mungu na kupata yote utamanio. Tunaona huyu baba katika kupiga magoti alionyesha toba, na toba hiyo ikampa hitaji la maisha yake. Leo hii baadhi yetu tumekosa mahitaji yetu tunayotamani katika maisha yetu kwa sababu ya kupuuzia sakramenti takatifu ya kitubio, ya kufanya toba kwanza, ili Mungu atuone utakaso wa roho zetu ziko sahihi na kutupatia hitaji hilo. Wengi wetu tunapenda Mungu atupiganie, lakini hatuko wepesi wa toba, hatuko wepesi wa kuungama dhambi zetu. Mimi naasifu baadhi ya watu wanaokuja kuniona asubuhi. Wengine wanakuja wanaanza na maungamo, baadaye ndio wanaeleza shida zake, na hapo hata Mungu anaelekeza hata kujibu hitaji la huyo mhusika, kwa sababu ameanza vizuri, amejinyenyekesha kwamba kweli ni mdhaifu, kweli ni mdhambi. Hata mimi padri naungama kwa mapadri wenzangu napoona nimekosa, ili Mungu anitumie mimi kama chombo cha kuleta ukombozi katika jamii, uponyaji kwa wagonjwa, na zaidi akalete nafasi ya pekee katika kile nitamanio kukiona katika maisha ya huyo mhusika, katika kuwa na macho ya kiroho ya kujua tatizo la huyo na kumjibu ipasavyo, na yeye akatimize kile ambacho labda padre amesema. Kwa hayo yote nakuja kwa njia hiyo ya toba. Ili uweze kweli kuyapata yote, lazima ukae karibu na Mungu kwa njia ya toba. Anza kuungama dhambi zako. Na katika ibada ya misa takatifu, hatua ya kwanza kabisa ni kuungama dhambi, tupate utakaso ili neema ya Mungu imiminike kwako na kwangu. Lakini muhimu kujenga tabia ya kutakasa roho yako mara kwa mara, ili Mungu anayeona sirini ajaze ndani ya roho yako majibu yako, akupe hitaji lako, akupe uponyaji wako, akupe ushindi wako katika kazi, ushindi katika biashara, ushindi katika mahusiano. Anza na toba, utaona muujiza Mungu ndani mwako utakavyomiminika. Si kila siku itwayo leo, jitahidi kukumbatia toba. Ni sakramenti ambayo haina gharama. Si kumwona mtu yote amemlipa padri kwamba kuungamisha dhambi fulani. Hapana, ni sakramenti ya bure kabisa. Ni sisi tumekuwa tu dhaifu kwa kuitikia wito huo na kuomba toba, ungama dhambi, kwa sababu kila siku itwayo tunafanya dhambi. Sisi sote ni wa dhambi, hakuna ambaye mkamilifu, lakini dhambi hiyo inaweza kuzuia baraka ya Mungu kwako wewe. Kwa hiyo jitahidi kwa namna pekee uishi katika toba, na naamini kabisa kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, mdogo wangu, utatoka hapo ulipo, kwa sababu vitu vingine tunavikosa kutokana na uchafu wa roho zetu. Kwa tunapoomba hatupewi, lakini kujitakasa dhambi zako, mimi nakuhakikishia kabisa milango ya baraka itafunguka. Huyu baba ni mfano halisi wa toba iliyo kweli. Aliona tatizo akukaa nalo. Kuna baadhi yetu tuna wagonjwa nyumbani huko wametufunga, wengine wameacha hata kazi kwa sababu kumhudumia baba hapo, mama hapo, na kumbe huwezi kujua yule amefungwa na nini. Unafikiri ni ugonjwa tu, labda hata na shetani, ili kuzuia wewe kuto kufanikiwa, kuzuia wewe kazi yako. Kwa hiyo badala ya kwenda mbele upate faida, upate maendeleo, unarudi nyuma. Mtu yule hata apone, anakaa pale pale tu. Hujamwambia Yesu chochote kile, hujakuja kupiga magoti kwenye madhabahu ya Mungu na kumlilia Yesu kuhusu huyo ndugu yako, baba yako, mama yako na kadhalika kadhalika. Hujapiga magoti. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu tumeshindwa kudai haki zetu. Wengine wanachukuliwa kwa nguvu za kishirikina tu. Unakuta mwenzako ameenda tu, hapo wewe ukakaa tu unasema aondoke, aondoke, na kweli anaondoka, lakini hujui kwamba una haki ya kumdai mke wako, kumdai mume wako. Mlifunga agano kanisani. Kwa hiyo omba toba, nenda madhabahuni, muombe padri akubariki.
Na kwenye misale ya waumini, kuna sehemu imeandikwa kabisa kwamba una haki juu ya mume wako, juu ya mke wako. Kuna watu wengine wameibiwa hivi hivi, lakini wameshindwa kupata wenzao kwa sababu ya kushindwa kufanya toba na kukubali kupokea msamaha na kutoa msamaha. Kwa hiyo kila unapojaribu kuomba kwa Mungu hufanikiwi, kwa sababu tayari una kifungo. Hujaomba toba, hujakuwa mwepesi, hujalainisha moyo wako kwa kukubali matokeo kwamba mimi nimekosa au mwenzangu amenikosea, ngoja nijishushe chini ili akubali tuendelee na mpango wa Mungu. Ndilo hilo tu. Na baraka ya Mungu ndivyo inavyotakiwa ifuatwe. Ili wewe upate baraka ya Mungu, toba, alafu baada ya toba utaona Mungu anakumiminia wewe baraka yako. Na baadhi yetu hatuna watoto katika maisha ya sakramenti ya ndoa. Vivyo hivyo na wewe mlilie Mungu, kwa sababu nilikwambia kabisa utapata watoto na watakuwa msaada wako katika uzee wako. Hiyo ni haki yako. Idai haki hiyo kwenye madhabahu ya Mungu. Omba toba, piga magoti kwa unyenyekevu, mwambie umeniita mimi katika wito huu mtakatifu mpaka leo, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sina mtoto, naomba unibariki. Angalia Zakaria, babu Zakaria alikuwa anakesha katika hema la Mungu akidai kwamba Mungu amkirimia mpe mtoto kupitia Elizabeth, na akapata mtoto katika uzee. Lakini alipata kwenye madhabahu yale yale ya kufunga ndoa na mwenzake. Vivyo hivyo na wewe usikate tamaa pale unapoona mambo hayaendi kama unavyotaka. Labda kizuizi ni kuwa na moyo mgumu wa toba. Badala ya kumbeba Mungu unambeba mwanadamu. Badala ya kumbeba Yesu unambeba mwanadamu, na hivyo kukosa nafasi katika mbingu. Jitahidi kwa namna pekee kuvunja hiyo mbingu ya giza ya shetani kwa toba, dhambi, tubu dhambi zako, na hakika utatoka hapo ulipo, kwa sababu roho yako imetakasika, haujambeba mtu tena, umesafishika. Kwa lolote unaliomba kwa Mungu linawezekana kupatikana, na ndivyo hata maandiko matakatifu yametuambia hivyo, lolote tunaloomba kwa Mungu hakika linapatikana. Kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.